Yes, bwana, hii hapa ni bado podcast, nipo na coach Yusuf Mwenda, shabiki la Simba Sports Club. Mzee vipi?
Mwanachama, mbona
Mwanachama. Lakini kadi za wanachama hazipo tena.
mimi kitambo tu.
Wewe unazo?
Na.
Ah.
Mimi kitambo.
Nyote wa mwanzoni mwanzoni wale. Ah. Kwa kinacho okay, tutakuja huko kwa ajili ya kupiga story. Mzee Mwenda, katika Simba Day hatukupata nafasi ya kuzungumza, lakini yote matamasha yamepita.
No.
Kwanza matamasha umeyaonaje?
Unajua tamasha ni kibwagizo kwa ajili ya kuanza ligi kuu na kutambulisha vitu ulivyoviandaa. Sasa umeandaa shamba, ukaandaa mbegu. Tamasha ni kama palizi. Ili ulime, umeshalima, umeshapanda, vimeota, tamasha ni palizi ili uende, ili ujuvune baada ya miezi kadhaa. Sasa tamasha letu limejaa uongo. Unajua Simba inaendeshwa kiujanja ujanja. Watu wamepiga simu wanaongea na Gomez kwamba yuko njiani, hata ushahidi upo. Sasa leo tunashangaa kwamba Bwana Gomez ni mchezaji wa Yanga, sio wa Simba tena. Kwa hiyo pale nilishasema toka awali kunaonyesha udhaifu ni jinsi gani Simba haipo makini, kwamba Simba ni timu ya ubabaishaji. Viongozi waliopo pale walishachoka, walishageuza mambo ya Simba kama ni mali ya family au mali ya washikaji, yani wanafanya kishikaji, hakuna kiongozi mwajibikaji, tusidanganyane. Yani hiyo haipo kwamba Simba ina viongozi wanawajibika, hakuna. Yani imeziisha hii ya mwalimu, wataongea nini? Tajiri anakuambia hela iko benki. Kwani hela yako una akaunti ya benki? Nakuuliza nijibu bwana mwandishi.
Unayo?
Sasa hela iko benki. Sasa benki inafanya nini? Wewe tuletee, hatuhitaji hela yako, leta wachezaji. Si unajua sisi mashabiki na wanachama hakuna tunachotaka. Hususan mimi sitaki kiongozi nimfanyie kampeni ili anipe chochote niendelee kuvuna Simba, hapana. Sasa wengi mafrenza wa Simba ndio wako hivi, wanagawanyika. Huyu ndio mwenye hela, huyu akiingia nitapata. Sasa hiyo ndio tunakwenda kuharibu. Wote tunavyoona mafrenza wa Simba tofauti na mimi Yusufu Mwenda.
Wewe umejitoa.
Wote mimi siwezi kuungana nao kwa sababu wao wako kwamba tunamtaka huyu. Tajiri kasema hivi. Huyu. Sasa wako kwamba njoo huku. Huyu akishinda urais, akishinda umwenyekiti utapata hela. Mimi sihitaji. Mimi nataka mtu mkweli wa kuitendea Simba haki, wa kutowaumiza wa mashabiki wa Simba na wanachama wasio wanyonge. Basi mimi ninachotaka ni kiongozi asimamie Simba, mali za tajiri zibaki kuwa za tajiri, mali za Simba zibaki kuwa mali za Simba. Haki itendeke. Ndio tunachopoteza Simba, kutopata mtu mkweli wa kusimamia haki, kwamba mimi niko kwa ajili ya Simba, sijaja hapa kumlinda tajiri, sijaja hapa kumsikiliza tajiri. Tajiri asimame upande wake katika hisa zake 49 wagombee, na hii ya Simba ibaki. Msimu umefika, tajiri ameweka shilingi ngapi? Naambia wanachama, mwaka huu tunasajili kuna bilioni 5, sio za maneno. Tunaenda kuleta wachezaji ambao ni quality, wenye hadhi ya kuisapoti Simba kuchukua ubingwa. Kama tukienda hivyo, udanganyi udanganyi, ambaye alikuwa top scorer wa Simba aliyeingia alikuwa ni mwalimu. Sasa leo hii mwalimu hayupo, waenda kutuletea Dumbi. Sasa matatizo hayo.
Nitakuja huko. Kwenye tamasha la Simba ukiangalia pale Mzee Mwenda, ahadi nyingi sana zimetajwa, hasa mwekezaji amesema kabisa kwamba anatamani vitu vikae vizuri kusudi atie hela pia, na akafika mbali na kusema kwamba kuna vitu vingi ambavyo anatamani kuvifanya, ila kuna vitu havijakaa sawa. Na ukiangalia ile siku ya Simba Day, Mangungu hakuvaa jezi ya Simba. Hii inaashiria nini? Mzee Mwenda.
Kutopata hata mimi sikuvaa jezi.
Kwani
Hiyo haiashirii. Hii kwani tunakwenda huko ulete wachezaji? Na kwa nini Mangungu hakuongea? Kwa nini kaongea tajiri tu? Mbona tajiri wa Yanga hana maneno mengi? Tuachane na jezi. Tunataka utendaji.
Unahisi kwa nini Mangungu hakuongea?
Kwa nini hakuongea?
Wewe unahisi kwa nini?
Kaongea tajiri tu. Watajua wao.
Mimi kwenye malumbano waga sipendi malumbano, sio yenye afya kwenye timu. Hao ni wenyewe wanakuvutana kwamba huyu kuna watu wanataka waje au hamtaki huyu huyu. Sasa hiyo hayana afya katika soka la Simba Sports. Hatujengi Simba tukiingiza malumbano ambayo hayana mpango, hayasaidii. Tujikite kwenye ukweli, kuiokoa Simba. Kwa mambo haya yameanza hivi, unategemea kuna tuanza kupata ubingwa? Kwa sababu mavutano tayari. Hata ukiona wanakumbatiana ile ni geresha. Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Mangungu ndio anatakiwa aongee, kama kumkaribisha mkaribishe Mo. Mangungu ndio mwenyekiti. Mangungu ndio anawakilisha wanachama na mashabiki. Mangungu ndio mwenye mali. Mwekezaji kaja, kaikuta timu. Sio timu yake, timu ya wanachama. Mimi kuna mkanganyiko ambao haunifurahishi kwa sababu ya wanachama wa Simba hawapo kitu kimoja. Wangekuwa wanaongea lugha moja, tusingekuwa wanyonga vile. Lakini wanachama wa Simba hatuongei lugha moja, hatupangi mapango ikapangika. Wote unavyoona wale mafwenza wote ni machumi ya tumbo, wako kwa ajili ya maslahi binafsi. Sasa tutapata shida sana. Mtu anajua anachumia, hawezi kumkosoa kiongozi wake anayempa posho. Kwa hiyo hata akiwa mbovu atasifia tu, tutapingana nao. Hayo ndio matatizo yanayotumiza Simba.
Kwa nini mumtaki Mo?
Sio kwamba hatumtaki, mimi namtaka Mo, ili mradi awepo mwenyekiti wa kusimama na kutuambia ukweli, basi tujue, ili watu wajue mazoefu yao. Mimi naweza kusema simpendi kwa sababu ipi? Awepo kiongozi wa dhati wa kutuambia 1 2 3. Tajiri anaweka hela kweli? Hizi jezi iliyojaa nembo zake za kibiashara zinalipiwa? Basi hatujapata mtu sahihi katika klabu ya Simba, na hilo jambo litatuumiza sana. Hatujapata mtu sahihi. Kumpata kama ingekuwa inaruhusu tukamchagua Jayrutty, ikawezekana akawa mwenyekiti, akatengeneza safu mpya, tukawapumzisha watu ambao wamekaa klabuni pale miaka mingi, Simba ikaanza mpya, ungeona mafanikio. Simba haihitaji kuwa longolongo na watu wengi, bado hapo kuna Magoli, kuna Try Again, kuna Mangungu, kuna tajiri mwenyewe. Hayo ni mavutano. Kujifunza sio ujinga. Tungetakiwa tujikite kama Yanga alichokifanya. Wamepunguza longolongo. Nyie wengine mbaki kuwa wapenzi, mbaki kuwa wanachama na wapenzi, muhudhurie kwenye mechi. Lakini kuna watu wamejikita mizizi yao kwamba mimi lazima mimi ni ile Simba basi. Kwa hiyo hakuna maendeleo hapo. Narudia, kuna Try Again, kuna Mangungu, kuna Magoli, kuna Mo. Watu wanne hao. Ndio tatizo la Simba inapoanzia hapo.
Okay. Wakati wa utambulisho wa wachezaji, Mzee Mwenda, Selemani Mwalimu akahakikisha kabisa kwamba anakuja Simba, na msemaji Ahmed Ally alithibitisha hilo kupitia video ambayo mpaka leo imebaki katika mitandao ya Simba. Ni wakati sasa viongozi wa Simba wameomba radhi msemaji Ahmed Ally kwa kile ambacho kilichotokea kwa Selemani Mwalimu.
Hawezi wakamuomba radhi, wao ndio wanamlipa, wale ndio waajiri wao. Kwa hiyo atajijua mwenyewe, wanamchukulia tu atajijua mwenyewe. Yeye mtoto mdogo tu. Anapewa maelekezo, kaongee hivi, kayadanganya yale mazuzu, weka hivi na hivi, basi ili mradi siku ziende. Alishachukulia, tajiri alishachukulia hao wapumbavu. Kuna vitu vitatu ambavyo vimefanyika watu hawajiulize wana Simba. Kusema timu ni yake kainunua, kusema Simba sio biashara napata hasara, Simba na idai. Kuna vitu vitatu vya kuashiria mwenye akili timamu kwamba hapa tusitegemee kitu, tupange mipango mipya. Hivyo vitu vitatu bado mimi vinanisumbua kichwani mpaka leo.
Mpaka leo.
Ndio maana siwezi nikakaa nikamtegemea Mo. Nishajua mimi. Katamka vitu vitatu wewe. Wewe mwandishi wenu bwa mdogo, hata babako akutamkie hivi na kudai nimeinunua napata hasara. Wewe unakuwa na imani naye? Tufanyie kazi maneno matatu hayo tu. Yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Mimi ndio nilitoka nisema kama anapata hasara, CAG aje ikague Simba. Alafu atupe jibu. CAG ndio angetoa jibu. Kama hivyo kuna malumbano, CAG ikague Simba. Tusihofu. Je, ni kweli? Atatupa jibu. Hiyo hela iliingizwa, itatoka kwenye akaunti iliingizwa. Kwa ujanja ujanja ndio utaenda kuiumiza Simba na wanachama wenyewe.
Wako kwenye makundi, mamfwenza wa Simba wanaongea na media, wako kwa ajili ya maslahi yao, wamegawanya makundi, huyu yuko kundi hili, huyu yuko kundi hili. Mtu mkweli tu ni Jeruti kuiachia Simba. Tukamwachia yule akatafuta vijana na wataka yeye wakakaa pale, tuachie miaka 4 uone. Wasikwamishwe, waachie miaka 4, watumie fedha ya Simba na pesa ya wadhamini. Twende mbele tutaona. Msimamizi mkubwa yeye au mwenyekiti asimamie katiba inavyomwelekeza. Matatizo haya yatapungua, lakini hivyo hayataisha mwaka. Yanga atachukua tena ubingwa kwa awamu ya 6.
Moja ya kitu, kauli ambayo imetoa kiongozi mmoja wa Simba wakati wanaelekea Zanzibar, aliuliza swali na mwandishi wa habari kwamba Selemani baada ya kutambulishwa Simba ametambulishwa Yanga, na akajibu kwamba ni mchezaji wa kawaida. Na baada ya hapo Engineer Hersi Said akamjibu pia yule kiongozi na kusema kwamba huyo mchezaji wa kawaida ni mchezaji ambaye amecheza, mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kucheza kombe la dunia kwenye ngazi ya vilabu, lakini pia ndio mchezaji ambaye ni top scorer wa Kitanzania kwenye ligi kuu yetu. Unasemaje ni mchezaji wa kawaida? So ni kauli mbili za viongozi wawili wakubwa wa vilabu.
Naungana na injinia huyu aliyesema kwamba ni mchezaji wa kawaida, ni mtu aliyeishiwa, hana sera, hana mipango endelevu, alishashiba, alishalewa na madaraka, ndio maana ametamka hivyo, na sio mwingine, nafikiri ni Magoli kaongea hivyo. Nimemuona kipande kile. Ni mtu ambaye amefeli, hana habari mpya, mwisho wake ni pale amegeuza timu kama ya babake au ya ukoo au ya rafiki. Kwa hiyo ni mtu aliyefeli,
Kivipi?
kwa sababu unapomponda yule mfungaji wetu wa Simba alikuwa nani katika ligi ya
Mwalimu.
sasa, kumbe unampondaje? Yeye ndio mwenye bao nyingi klabu ya Simba msimu huu ulioisha, na kila alipokuwa akiingia lazima afunge mwalimu kipindi chake cha mwisho, asipofunga anatoa assist. Sasa leo unasemaje? Ni mtu aliyeishiwa, mtu anayeponda ambacho amefeli yeye, akimwona mwenzake akapatana lazima ponde, kwa sababu kafeli, kaishiwa fikra, kaishiwa ujanja. Ndio wale wanaongea vile, wameshaishiwa, wanatakiwa wapumzike.
Sawa. Wakati hayo yote yanaendelea, Mzee Mwenda, nakupa hii story pengine utupatie majibu. Lisali moja iliyopita, Feisal Salum Abdallah is ready, done and dusted. Naendelea pia hapo. Kwa mujibu wa vyanzo vyangu vinaniambia kwamba Feisal Salum transfer update ya kwamba Simba wamekubaliana maslahi binafsi na Feisal Salum Abdallah ili kukamilisha uhamisho wake wa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Mo Dewji amekubali kutoa bilioni 1 ambayo Yanga wanapaswa kulipwa kama sehemu ya mkataba, na amekubali kutoa ada ya kuvunja mkataba wa Feisal Salum kwenda Azam FC. Mpaka hivi sasa ofa hiyo rasmi inaandaliwa kimaandishi ili itumwe kwenda Azam kuanza kukimbizana na Papers Work wakati dirisha likiendelea mwishoni. Simba na Azam hawakufanya mazungumzo yoyote rasmi. So ni kiasi cha fedha ambacho ni kama bilioni 1, na hivi tunavyozungumza kwamba deal confirmed kwamba Feisal Salum is ready and done. Yani kwamba Feisal Salum tunavyozungumza hivi sasa bwana Mzee Mwenda, muda wote huenda akatambulishwa na Simba Sports Club. Mzee Mwenda, unajisikiaje Mzee Mwenda, Feisal Salum kucheza Simba Sports Club na kuvunja trend ya Selemani Mwalimu kwenda Yanga? Unajivunia Mzee Mwenda?
Hiyo habari aliyoituma ni nani?
Ni chanzo changu cha habari.
Chanzo chako kuna kilipoanzia.
Chanzo changu cha habari.
Chanzo chako ndio ameirusha kwenye mtandao, si Simba au?
Hiki ni chanzo changu cha habari cha kuaminika kabisa kwamba Feisal Salum is ready.
Kwa hiyo chanzo chako hicho hata Azam hajasaini, si ndio? Hawajafanya mazungumzo.
Hizi ni za ndani.
Bado siku ngapi dirisha lifungwa?
Kama siku 4 5 hivi.
Sio 3, 4.
3. Leo tarehe 11, siku 3.
11. Si bado siku 3. Ukiondoa leo zinabaki siku 2. Hakuna kitu kama hicho.
Mzee Mwenda.
Hakuna kitu kama hicho.
Unataka kuamini kama Feisal Salum anacheza?
Basi itakuwa ni vizuri. Lakini mimi 100% siwezi kuamini. Hatujawahi kuchukua mchezaji hata milioni 600. Itakuwa kwa mara ya kwanza. Hakuna kitu kama hicho, narudia tena.
Lakini kulikuwa na ile X factor, jinsi ambavyo nyinyi wanachama na mashabiki wa Simba mchange change pesa zenu kununua jezi kusudi mpate pesa kumnunua mchezaji X factor ambaye ni Feisal.
Tumeshachelewa. Muda umeisha. Tusidanganyane. Muda umeisha. Time will tell. Muda ufanye nini? Muda umeisha. Muda ni wakati. Wakati ukiyoyoma umekwenda.
Unahisi Mo
Hauwezi ukakumbuka kupiga mswaki saa 9.
anashindwa, Mo anashindwa kumsajili Feisal?
Hamna kitu kama hicho.
Mzee Mwenda,
Kama mwalimu katushinda nini? Hizo ni habari za kuvutia. Kwani siku zile Mosa aliposti namba 6 ilikuwaje? Ni nani yule? Niambie wewe, mimi sijui.
namba 6 si Feisal.
Alikuja. Aliposti lini na akafuta? Kabla Simba Day. Aliposti tarehe 6, aliposti tarehe 4, tarehe 5. Tukaona. Ili
Unahisi mfano Feisal akija sasa Simba atazima kiki ya Selemani Mwalimu kwenda Yanga, na mtajivunia kama mashabiki wa Simba na wanachama?
naam.
Mtajivunia.
Naam.
Na ni mchezaji sahihi kwa Simba?
Mchezaji sahihi. Lakini hawezi kutokea.
Mzee Mwenda.
Haiwezi kutokea.
Feisal hawezi kucheza Simba?
Haiwezi kutokea.
Nini kinakufanya usiamini?
Hiyo kutoa hiyo pesa nani anatoa?
Mbona Jeruti?
Hizo ni mbwembwe tu wanapoza kwa ajili ya game ya kesho tu. Basi. Afadhali Jeruti aseme. Lakini sio wengine. Tumechelewa. Bado siku 3. Ukiondoa leo tunabaki siku 2. Kama tumeshindwa mwalimu, iweje hivi? Hiyo anaongea kwenda kwenye mechi ya kesho. Kuwarudisha watu mchezoni. Watoto tulisha Simba alishageuza watoto, nitakuletea pipi, nitakuletea chips mwanangu basi. Huo ndio kajanja janja.
Kwa hiyo unatuaminisha kwamba kama umemshindwa Feisal na nili Selemani Mwalimu kwa mkopo utashinda.
Hamna kitu kama hicho. Feitoto alishaimba hata mwaka jana silikuwa hivyo. Ilikuwaje? So alihamia kwa Mayele. Uongo kweli? Nikawakatalia, wakahamia kwa Tau. Uongo kweli? Tunamleta Tau baada ya shauri tunamleta Tau. Ilikuwaje? Alikuja. Mayele alikuja. Sasa danganya toto. Hakuna kitu. Sasa hata Azam hujafanya naye mazungumzo. Hujafanya na Azam mazungumzo. Au mazungumzo yenyewe ya kupaa, labda akina nini? Ya Kifrimasoni.
Mzee Mwenda, kesho ni dabi. Kesho ni dabi bwana Mzee Mwenda. Na funguzi la ligi kuu linafunguliwa rasmi bwana siku ya kesho visiwani Zanzibar tarehe 12 dabi inachezwa. Kwanza una lipi la kuzungumzia kuelekea huo mchezo huku Arajiga akiwa ni msimamizi wa kati, inamaanisha ndio refari wa huu mchezo. Tuzungumzie timu zote mbili zilizosajili na ubora wa timu zote mbili, nazungumzia Simba na Yanga. Naam.
Itakuwa ni matatizo. Kwanza wameshatutoa kwenye kwa namna nyingine kututoa kwenye mchezo kwa sababu ya Selemani Mwalimu. Basi twende uwanjani. Nisiongee maneno makali Simba inapokuwa kwenye mechi, lakini jambo lolote laweza tokea kwa sababu wameshatuondosha kwenye mchezo kifikra na kwenye furaha. Hilo ni tatizo lililofanya. Fale wangesubiri game iishe ndio akamtangaza. Kwa hiyo wametuumiza kwa namna nyingine. Tusitaraji mavuno mazuri au mechi nzuri kwa Simba. Na ukiangalia Simba imesajili viungo, imesajili mawinga, haina forward. Kwa mfano nikikuuliza, Duchu sio wa hadhi ya Simba, Mligo sio hadhi ya Simba kwa sasa Simba ilivyo kubwa. Usitegemee hata wachezaji wale ukalinga nao naenda michezo ya kimataifa kwa ukabaji ule. Hii Simba Day huyu Mligo kachomekewa mipasi mingi, pigwa ile pasi mchomeko, kukimbia hawezi, kuifanyia kuitendea haki. Wale wana hadhi ya kwenda Namungo, Geita Gold, Mtibwa, Prison, Polisi, ndio hiyo wameleta, lakini si ndio wenye timu walivyoamua.
Ni wachezaji wako lakini
Sisi mashabiki tunatoa ushauri. Mligo hana hadhi ya kucheza Simba, Duchu hana hadhi ya kucheza Simba. Kapombe muda wake umeisha. Alikuwepo mchezaji Madrid, Mbrazil aliyopewa uraia Spain, anaitwa Robert Carlos. Alikuwa ni mpigaji wa Brazil. Walikwenda Madrid wakasema thank you Mr. Robert, pumzika. Kuna hadhi. Simba ni kubwa, lakini Simba wana uswaiba. Twende naye hivyo hivyo. Hatuwezi kumwacha hivi hivi. Huwezi kumwacha hivi hivi nini? Tenda haki. Lazima kuna sehemu unatakiwa uwe mkatili. Imani maamuzi magumu kwa faida ya timu basi. Kuwa mkatili kwa faida ya club. Basi inatosha rafiki yangu. Mwage, nulia bati 100 mpe, simenti 50 mpe, mwage. Leo tunakuaga.
mambo mengine
Soma kocha uje kufundisha klabu kama unaipenda. Mambo mengine niachie vijana. Lazima mtu kukimbia, kutani, kupiga. Kuingia tackling kama hawezi wale.
Tumewabeba tu, lakini wazi wao nilivyoona hatupo serious kwa ajili ya kuandaa timu, hatupo kabisa serious.
Tunazungumzia Yanga mzee Mwenda. Watani wako unaonaje? Na GSM mara ya mwisho nakumbuka clip yako ulisema tajiri wao GSM ongee sana, yeye anasema Yanga bingwa kila kauli. Na Yanga Day amesisitiza kabisa, alimshika sharubu Simba na kusema kwamba tushazoea kuwapiga nje ndani, Yanga bingwa. Maneno matatu tu hayo aliyozungumza.
Ndio tajiri huyo,
Tajiri.
ndio tajiri, hana maneno mengi. Alimwambia engineer nakuletea nani birthday ya kuzaliwa kwa engineer, nakuletea shauri ile. Surprise yako ni hiyo, na akaleta. Lakini wakwetu kila siku anaongea, anajenga uwanja, anajenga hivi. Hii mara ya tatu anarudia. Tushakaa mkutano, si watu wananongwa maneno kibao. Sasa tajiri gani? Punguze maneno, waongee viongozi. Yeye tajiri anatakiwa anakaa, imeandikwa. Akisema maneno mawili basi. Yeye ndio siku ile msemaji mwanzo mwisho. Kuna habari hiyo tena? Mpira ni football. Foot, mpira, uwanja. Basi. Sasa maneno mengi ya nini?
Sio mtatengeneza.
Ahadi hewa kila siku. Kwa hiyo futa vitu, mwe mnakalili vitu, mwe mnatunza vitu. Mimi niishaongea vitu miaka iliyopita mitatu. Leo hivi ndio wanakuja kukubali. Kwa sababu unapotoa kauli yako mimi naifanyia kazi. Huyu mkweli, alafu anarudia tena mwaka kesho, anarudia tena.
Mwanao Selemani Matola, vipi? Unaona sasa hivi fresh mambo yake yanamnyokea ndani ya klabu ya Simba?
Hamna kitu, ndio wale tunataka tusafishe timu. Basi. Tusafishe timu, leta ingizo jipya la uongozi mpaka benchi la ufundi. Ingiza wapya, tengeneza timu. Basi punguza majungu. Full stop. Simba hatuko serious, Yanga iko serious. Hawana maneno mengi. Wao hela engineer iko mfuko wa shati.
Sio bwana.
Yani sio benki. Iko anaenda na briefcase imejaa hela. Nyie mna mwalimu wewe njoo hapa, ongea na wale, wewe na vipi? Sisi tunamtaka huyo. Tuwape bei gani? Wewe unapeleka maneno tu. Na wewe ni wa kwako. Unapeleka maneno tu. Mbwembwe nyingi, tantalila. Kaenda katoa hela kachukua. Sisi hatugombei sasa hivi na Yanga. Yanga tu walipokuwa hawana mfadhili ndio tulikuwa tunawashinda, lakini toka wameingia GSM kaingia pale, hatuwezi kufua dafu. Napigwa vibao vya macho. Pigwa vibao vya macho. Kila ukiweka mguu anang'oa, kero alikuwa wetu. Wewe umelemba mkwenda kapita naye kama kipanga. Shauri umeanza wewe naenda kumleta cha kapita naye kama mpaka mwalimu sasa mchezaji wako. Na umemtambulisha Simba Day. Sasa ni nini hiyo? Bado leo unatuambia Feitoto. Ambazo zimebaki siku leo ikiisha ni siku mbili.
Wanawachukulia.
Jumatano Alhamisi tumemaliza, Ijumaa imefungwa. Sasa kuna nini?
Wanawachukuliaje?
Hamna kitu kama hicho. Bla bla.
Wanawamudu.
Bla bla sisi. Wana tumudu.
Bwana Mzee Mwenda, nikushukuru, tumezungumza michezo. Naomba kwa dakika kadhaa zilizobaki tuzungumze kidogo kuhusiana pia na maisha pia.
Sawa sawa.
Hii ni podcast yetu kama ambavyo unaiona. Kuna huwa napiga story na watu mbalimbali kuhusiana na maisha na background zao. Nashukuru sana kwa time yako pia umenipatia kwa siku ya leo kwa dakika zako kwa ajili ya kuzungumza michezo. Sisi tumemwona Mzee Mwenda miongoni mwa mashabiki sana. By the way, hata mimi nilimwona Mzee Mwenda ni miongoni mwa watu mashabiki wa Simba Sports Club, lakini Mzee Mwenda ni ameitumikia hii nchi kwa taarifa ambazo nimezipata. Mzee Mwenda, hii nchi umeihudumu pia kwa namna moja au nyingine. Mzee Mwenda ni mtu wa wapi?
Mimi kwa namna nyingine mimi kwa namna nyingine mimi ni Tabora. Mimi nimesoma primary Tabora. Nikatoka Tabora nikaja hapa. Babangu alikuwa ni mwanajeshi Tabora, Milambo Barracks, Mzee Mwisendi. Kwa mimi Tabora na msoma, na ukija Mbeya unanikuta. Kwa hiyo maisha yangu nataka kwenda kuishi Mbeya Kyela. Kwa hiyo nikiwa Mbeya Kyela ni kama niko na wazee wangu. Kyela Ipinda.
Kwa kuna Mbeya na Tabora.
Unajua Unajua mtu ambaye hajui Wanyakyusa ni watu mmoja wazuri sana. Kwa hiyo nikiwa Unyakyusani niko nyumbani. Ndio maana ukiwaangalia Wanyakyusa ni watu sahihi, utawasema vibaya lakini ni watu walionyoka. Kwa hiyo pale kuna wazee wangu, ni kama niko nyumbani. Kwa hiyo nataraji kwenda kuishi Kyela Ipinda
Ndani.
ndani, ni kutoka Kyela ni kilomita 5 tu mpaka unaingia hapo, ni kata njia ya kwenda Matema. Kwa hiyo pale kama niko nyumbani naenda kupumzika.
Unaenda kupumzika baada ya kutumikia taifa muda mrefu.
Bado kidogo. Nataka nikifikisha miaka 60 nirudi Kyela nikapumzike.
Ujana wako ulikuwaje mzee Mwenda? Ujana wako ulikuwaje?
Mimi kwanza mimi ni mtu wa haki. Mimi ujana wangu mimi nilikuwa nacheza ngumi. Mimi kabla hapo Dar es Salaam nimekuja mwaka 1985. Nilipokuja hapa nikarudia shule Wireless. Darasa la 7 nikafeli, sikufaulu, sikuchaguliwa kujiunga zamani, sio kwamba kufeli, shule zilikuwa chache. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nafanya mazoezi, nikawa nafanya kibarua bandarini kama vibarua wa kushusha mizigo, nikawa nashusha mizigo, nafanya mazoezi ya ngumi. Nikajiunga na jeshi Tanzania People's Defence Force, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania.
Mwaka gani hiyo?
Nimejiunga na, nilianzia JKT mwaka 86 nikiwa Orojoro, nikatoka Orojoro nikaja Mgulani, nikatoka Mgulani nikaenda tena depo ya TPDF Kunduchi, nikarudi. Mimi nimekaa sana Mwenge hapo Bandikoi nikiwa boxing. Na ni physical training instructor wa jeshi. Kwa hiyo nikaingia kama physical mwalimu timamu. Kwa hiyo kama hiyo physical sisi tunajumuisha vitu vingi. Mimi nafundisha basket, nafundisha riadha, nafundisha judo, nafundisha ngumi, nafundisha soka. Kwa pamoja nimecheza ngumi na ni kocha, lakini mchezo unaweza kufundisha kwa kiwango cha juu ni soka. Sana. Yaani kwa uwezo nilionao na kipaji, ila watu naweza kusema masiara. Mimi uwezo wangu hata Ibenge anasubiri.
Asema?
Hata Ibenge anasubiri. Na kiwango kikubwa sana kufundisha soka. Mimi nilishatoka mtaani hapa uwanja wa Vinyago. Huyu alikuwa boxer. Sasa wakajiandaa wale ambao ni mastaa, wakina Terera, wakina Chacha, wakina Beka, watoto wa mtaani pale Mwenge, wakaunda timu yao. Mimi nikaunda, nikachukua wasiojua. Basi mimi nikaomba naomba siku 14 nikawatrain hawa wale mastaa wakaja, niliwakunguta bao 5-2. Walitoka uwanjani mpira hujaishi. Nafundisha kwa kiwango kikubwa. Nilikuwa na shauri hata serikali, kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuwa anapenda michezo, anatoa goli mpaka boxing. Sasa tunataka tuboreshe walimu, lakini walimu ada zimekuwa juu. Mimi na diploma D, nimesoma C sikuimaliza kwa sababu basi nilitaka nirudie. Sasa nataka tumpelekee waziri kupitia waziri wa michezo Makonda, walimu na sisi tupewe ofa, serikali tulipie, tuzalishe walimu kama tunataka tuwe na michezo. Mheshimiwa Rais anawapa toa sana pesa kuhusu goli, goli la mama, anatoa hela nyingi zaidi ya milioni 5 na boxing hivyo hivyo. Kwa hiyo kila michezo yote anatoa. Sasa hawa walimu wanaozalisha hawa wachezaji, sasa hawa nao tupewe ofa, tusome, tuwe wengi, tuwe na A Pro wengi. Tukiwa nao zaidi ya 50 Tanzania tumevuka. Waangalie, kwa sababu walimu naona ndio wale wale kina Jamhuri. Kwa hiyo hawana habari mpya. Tunataka sasa waje makocha wapya ambao hawakuzoeleka tupate nafasi. Lakini gharama ziko nyingi, si watu wazima, tuna familia. Unaambiwa mtu akalipe milioni 3, tunashindwa. Gharama zimekuwa na maisha yenyewe, unajua na watoto wanasoma, ukajilipie mwenyewe. Kwa hiyo tungepewa ofa hiyo, tukaingia nikapata kama A, nafikiri mimi na kitu ambacho Tanzania hapa sijaona mtu mwenye nacho. Najiona kama ni mimi mwenyewe, kwa sababu ufundishaji wangu ni kama Hispania. Mimi gusa achia ni mimi ndo nilianzisha. Ali kama wanajua gusa achia. Gusa achia, mimi napofundisha siku moja nitakupa ofa.
Uje kuna uwanja pale Kidongo naendaka kuwafundisha.
Alipo.
Mimi sitaki upige chenga. Gusa chia, viungo wakae na mipira wapige mbele kwa 7 kwa 11. Waingize kati 9 na 10 wanyoshe.
Umemtaja hapo Julio. Juzi kati alizua gumzo sana mitandaoni namna ambavyo alishindwa kuonyesha hisia zake juu ya Simba akiwa yeye ni kocha wa vilabu vingi sana katika ligi kuu yetu. Kwenye kauli yake Julio, Mzee Mwenda, hii pengine inaleta taswira kwamba vilabu vyetu sasa vitaanza kuogopa makocha ambao pengine wamechezea katika hivi vilabu.
Yeye alikuwa mkweli zaidi. Hicho ndio kinaikwamisha Azam. Yeye kaongea ni mkweli tu. Julio, yani hapo ni mkweli sahihi kabisa. Unanielewa? Hapo kaongea ukweli nafsi yake kutoka moyoni kwake. Hicho ndio kinachomkwamisha Azam. Kuna watu viongozi Azam ni Yanga, ni Simba. Nilimwona Ongara, Keli Ongara, huyu mtoto wa marehemu Lembe. Shirikisho fainali inafanyika Tanga. Kuna wachezaji wa kina Kameko walipigwa benchi. Yanga ikabeba ubingwa, alikwamisha makusudi kwa sababu kaichezea Yanga na anaipenda Yanga. Kwa hiyo Julio kawa mkweli, wengine hawezi wakaongea.
Huoni kama ina athari kubwa hasa kwenye kuwapa kazi sasa watu kama nyinyi ambao mna ushabiki wa hivi vilabu vikubwa?
Hayo Watanzania hawatakawia kusahau. Kwanza wameshasahau, watampa kazi tena. Kwa sababu siku kama hiyo unamtoa Julio, unampa mtu mwingine apange list. Basi. Kwa sababu Julio bwana usiingie. Leo kaa kwenye benchi, kaa juu ya kaa uwanjani angalia mpira. Kwa usikae kwenye benchi la ufundi. Wao wapange wenyewe list basi sawa kama mna wasiwasi naye. Lakini ni kocha kasema hisia yake, kasema ukweli. Kwa ingawa Tanzania hatutaki ukweli.
Ukiwa kama kocha Mzee Mwenda, tunafeli wapi wachezaji wetu wazawa kuweza kunawiri kama ambavyo wachezaji wa kigeni tunawaimba hawa ambao wanaokuja? Sisi wachezaji wetu nini ambacho ni shida wajitume? Ukiangalia wengine wanapewa hadi nafasi pia, lakini hawaonyeshi vile ambavyo pengine wachezaji wa kigeni wakija wanaonyesha.
Kitu kikubwa mimi mwenyewe katika fikira zangu, unajua wachezaji wapo Tanzania wengi, lakini ni hawa hawa wanaowaona. Mimi nataka nikwambie, anzia Mbeya, jikite Mbeya, kila kijiji chukua mchezaji under 15, tafuta wachezaji. Ukitoka Mbeya ingia Mwanza, ukitoka Mwanza nenda Tanga, ukitoka Tanga nenda Kusini, ukitoka Kusini nenda Kigoma, Tabora. Hiyo mikoa ina wachezaji wa hali ya juu. Hawa na wachezaji wetu wengi wana kiburi. Sasa walishakuwa wao kwamba mimi nachezea Primo basi. Akisha mchezaji kahangaika, akishapata nyumba, gari, basi kamaliza. Naenda klabu kutembea na wakuta wapo. Mchezaji kalewa, hata wakina Mkude hawa walikuwa na kipaji kizuri, wakina Jibu. Basi ndio hivyo. Ni kutojitambua, ni kutojua thamani yao. Kwa sababu alionyesha Samatta hakuwa mtu wa starehe. Alikuwa sio mtu wa makundi, sio mpenda anasa. Umemwona kaenda juu, kafika mpaka mbele Ulaya, mpaka leo anacheza Ulaya. Lakini hawaigi. Wengi wanalewa sifa. Kiona kampata mtoto mkali basi anaona kamaliza. Akienda mpe bia, mpe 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 mpe, basi kalewa.
Jina kubwa.
Jina kubwa basi ndio mwisho wake. Mpira, michezo yote, sumu ya fitness, sigara, pombe, wadada.
Shwa.
Hivyo vitu vitatu ukiwa navyo, unavuta sigara, moshi, unapenda wadada, unapenda pombe, huwezi ukasurvive. Alafu majeraha nje nje. Achana na vitu kama hivyo, weka malengo kwamba misuli ikaze, uitengeneze, iwe soft, ifanye kazi. Lakini unaenda klabu unarudi saa 8, masaa mawili, saa 11 unatakiwa uamke. Huwezi ukaperform, huwezi ukaonyesha uwezo hata kidogo. Utasumbua, utarudi na utapata majeraha. Ndio wakina Neymar wale, wakina Pacome hao ni watu wa starehe. Huwezi. Kisha changanya hivyo vitu, pilau na mchanga, huwezi ukalitafuna.
Sawa, tumalize na Dabi, nikumbushe dabi zako ambazo ni kali katika maisha yako toka uanze kutazama maisha ya soka, na utuelezee pia moment mbalimbali. Wengine sisi hatukuwepo, tulikuwepo, tulikuwa wadogo. Tupe sababu kesho ni dabi pia. Tupe dabi yako pendwa, ni mchezaji gani, rekodi gani, tupe kabisa theme nzima za dabi za nyuma zilivyokuwa na kuelekea dabi ya kesho, tofauti wake.
Na nikwambie hivi kwamba kwanza nikueleze kwamba zamani Tanzania tulikuwa na wachezaji wa maana. Kama hiyo Simba shirikisho inaenda kuitoa, tunaenda kutoka draw na Stella Abidjan, Cote d'Ivoire. Hawa kina Mwameja, wakina mtu alikuwa anaitwa Kasongo Asumani, beki mbili ya Simba, 3 Twa Hamidu, 4 Fikiri Magoso, 5 George Masatu Magere, 6 Hussein Amani Amasha. Ilikuwa ni balaa. Kina marehemu Leni Ramazani, wakina Edward Chumila, wakina Malota Soma Bojaga. Ilikuwa ni tishio. Hakuna Mrundi hata mmoja wala Mkongo, ni wenyewe. Leni anapiga pasi ni balaa. Hivyo ndio vilikuwa vipaji, kuviona hatari zaidi ndio vilikwenda kuishia hapo. Tukutaona tena. Dabi sasa hivi zimekuwa nzuri, watu wanacheza mpira. Zamani ilikuwa sio dabi. Tunashuhudia dabi kweli kali. Unajua watu hawajifunzi katika mpira tu kumechezwa na uzungumzia nje. Mpira ambao niliuangalia ambao ulinitisha na sijauona tena ni siku walipokutana Liverpool na Barcelona
UEFA.
UEFA. Haijatokea tena kuangalia mpira kama ule. Liverpool amepigwa 4 Spain. Amepigwa 3 Hispania.
Tatu Hispania.
Anakuja Liverpool England anapigwa 4-0.
England anashinda ligi.
Anashinda Liverpool na kule ametoka 3-0.
Bila.
Lakini wakaja wakapigwa. Sijauona tena mpira kama huu. Haijatokea mpira kama ule mkali wa klabu kucheza. Huo ndio mpira ulikuwa ni hatari. Na World Cup iliniacha hoi, mpira uliopigwa mkali ilikuwa ni Ufaransa na Argentina finali.
Ile ya tatu pao ya matuta.
Yaani ni balaa. Anapiga huyu huyu anasawazisha.
Kwa hiyo wewe haukufurahishwa na ile dabi ya 5-1 ya Simba na Yanga?
Haikunifurahisha kwa sababu waliivuruga. Huyu Manula alikuwa hajacheza mechi, alikuwa majeruhi, lakini kaambiwa dake. Hiyo yote matatizo. Kwa hiyo mimi napenda ile dabi imepigwa, imepewa uhuru na makocha. Sasa hawakufanya vizuri. Kwa hiyo nikaona ni matatizo tu na imetengenezwa. Na wameingia wakaonyesha bao 5 na zikawa 5.
Okay.
Kwa kulikuwa na manunuzi au ulanguzi ndani ya dabi lile.
Swali la bonus kwako wewe, ningetamani nisikie au share na sisi moment yoyote, kumbukizi yoyote katika maisha yako ambacho hauwezi kusahau kabisa, aidha kilikutokea ukiwa mdogo, kijana, hata ukiwa umri huo, aidha katika maisha yako, katika soka, ambacho ungetamani kushare na sisi hatukifahamu, pengine tukafahamu kutokea kwa Mzee Mwenda.
Kitu ambacho nakikumbuka toka mpira umeanzishwa au ndani ya Tanzania, na mtu mwenye sifa ya pekee ni Abdalla King Kibadeni kuifunga Yanga hard trick. Hakuna mtu alishafanya hivyo. Kwa hiyo na hicho mjifunze, mkae nacho kwamba yeye Abdalla King Kibadeni alipiga bao 3 kutoka mguuni mwake. Ni kitu kikubwa. Na kitu kingine kilichotokea ni mwaka 93 Simba kuuza mechi. Azim Dewji aliahidi gari Kia tani 1.5 kuwapa wachezaji, wakapiga mpaka ikaenda mwisho, akauza. Wachezaji waliouza alikuwa Hussein Amani Amasha, Mohamed Mwameja na mtu anaitwa George Masatu Magere. Hawakupata heshima mpaka Simba mpaka leo, hawawezi wakaongea. Kwa hiyo ikawa ni hivyo hivyo mpaka leo, umecheza lakini bila mafanikio. Ukishauza hizi timu mbili hawezi wakakubalika. Kama Manula karibu, mechi iliyoniuma ni ile siku na Prison, mtu kapiga mita ngapi mpira kaganda golini mpaka anakaja kufika, lingine likampiga tobo.
Kwa ile ndio hakuna mechi iliyoniumiza kama ile Morogoro, na nilikuwa Morogoro. Hiyo mechi inaniuma mpaka leo. Na Yanga kuchukua ubingwa huu baada ya bao la Selemani Mwalimu kukataliwa na Simba kufanya uzembe kudraw na Mtibwa Isamuhyo, iliwagharimu kitu hicho. Hivyo ndio vitu ambavyo vimeniuma mpaka leo. Manula kuuza kusababisha prison ile, na hakuna mchezaji ambaye amenikuna kama Miquissone mpaka leo. Sijapata mchezaji wa kuandika jezi kama Miquissone. Mchezaji aliyekuja kuniuzi Simba ni Inonga. Toka siku hiyo nikasema wachezaji wa Kongo sio watu.
Ndio tukio lake.
Baada ya kujivunja afu kumbe hakuna kitu. Nilikuwa na jezi yake nimeandika baba mwenye nyumba Inonga, nilienda kuichoma usiku. Hivyo ndio vitu ambavyo vimeniumiza. Namba 1 Inonga. Kilichonifurahisha katika Simba wanakuja wachezaji, kuna mmoja alikufa anaitwa Mafisango, kuna Miquissone. Inonga ameniumiza. Miquissone alinifurahisha. Hakuna mchezaji kama Miquissone. Tuko na Prison wameshatufunga 1-0. Miquissone alihaha mpaka kapiga bao mguuni, anasawazisha. Kwa ni mchezaji wa kipekee kuwahi kutokea ndani ya klabu ya Simba. Nikiwaangalia wote hakuna kama Miquissone. Hakuna mpaka leo. Hata waseme nani sio kina Chama bado.
Hata Chama.
Bado hajafika kama Miquissone. Kujitoa. Na forward iliyokuja inaitwa Meddie Kagere. Kujitoa, kuna mchezaji anajitoa, anakosa bao, analalamika na anaumia. Hatujapata tena forward kama Kagere. Mzee wa kufa. Yaani anaingiza kichwa na iweje hata pasuke. Hana uoga yeye kwamba ni ushindi ni ushindi. Aliniambia mechi inaifaza blaza naifunga Yanga na akaifunga. 1-0 ile unakumbuka?
Nakumbuka.
Na kitu kingine tunajifunza. Yanga kila game wako serious. Wanapocheza na Simba kuwafunga wafunge kwa tabu. Wewe umeona sisi tumetanguliwa kuwafunga, lakini bao wakasawazisha. Watu waliokuwa wangekuwa ni Yanga wamefanya uzembe kwa bao kama zile kusawazisha na bao mbili walishapata. Wale watu nafikiri ingekuwa mwisho kwao Yanga. Ndio ingekuwa siku hiyo mwisho.
Nimeona Israel Mwenda ametolewa.
Ndio manake Yanga hawana masihara. Yanga wanapitisha fagio ya chuma. Hawajui kumlea mchezaji, hawajui kubembeleza. Wao ni haki tu basi. Hatufai huyu, ondoka.
Bwana, shukrani sana mzee Mwenda.
Asante, asante.